Jiji la Barcelona, jiji lenye sanaa na mitindo ya kuvutia. Hebu wazia kwamba unatembea katika nyumba kubwa ya sanaa. Kuna sanaa iliyotandazwa ambayo inavutia uangalifu na fikra zako mara moja. Kila mahali unaona maumbo, miundo na rangi nyingi maridadi. Hata hivyo, sanaa hiyo yenye kustaajabisha haipatikani katika jengo au jumba fulani la kifalme. Jiji la Barcelona lenyewe ndilo lenye sanaa hiyo, hasa itwayo Quadrat d'Or, eneo la kidhahabu. Sanaa ya jiji hilo sio michoro wala michongo, bali majengo. Wageni wanaweza kuona mitindo na mapambo mbalimbali yenye kustaajabisha zaidi. Labda jiji la Barcelona ambalo lipo kwenye pwani ya Mediterania ya kaskazini mashariki ya Hispania ndilo linalofanana zaidi na majiji ya Ulaya, likiwa umbali wa kilomita 160 tu kutoka kusini mwa mpaka wa Ufaransa. Kwa miaka 100 iliyopita limepata maarufu kutokana na majengo yake na mitindo yake ya kisanaa. Ijapokuwa lilishindwa mara kadhaa na Waroma, Wavisigoti, Wamoori na Wafranka, Barcelona lilistawi na kuwa kitovu cha biashara. Kufikia karne ya 14, jiji hilo lilikuwa jiji muhimu zaidi katika Hispania na bandari ya Mediterania. Majengo ya Kigoti na kanisa kuu ambao leo ndio majengo makuu katikati ya jiji ni ya karne ya 14. Majengo ya Kigoti yaliyoundwa kwa njia tata na ya hali ya juu yanaonyesha ukwasi na utajiri ambao Barcelona ilikuwa nao katika karne hiyo. Katika karne ya 16, Hispania ilielekeza fikra zake kwenye makoloni yake yaliyokuwa magharibi, kwa kuwa ilipata faida kubwa zaidi za kibiashara huko. Lakini kwa sababu maendeleo ya kiuchumi ya karne ya 19, Barcelona likawa jiji la Hispania lenye kutokeza la biashara ya nguo, nalo likaanza kustawi tena. Jiji jipya laanzishwa. Ukuzi wa haraka haraka wa karne ya 19 ulililetea jiji hilo matatizo na vile vile utajiri. Idadi ya watu wa Barcelona iliongezeka sana kuanzia katikati ya karne ya 19, lakini ni sehemu ndogo tu ya vijiji iliyokuwa imeendelea. Jambo fulani lilihitajika kufanyiwa ili kutatua tatizo la msongamano wa watu. Mhandisi wa ujenzi aliyefahamika kama Ildefonsi Keda alipewa kazi ya kuchora ramani ili kufanya jiji hilo na eneo hilo linalozunguka liwe na maendeleo. Ramani ya Keda iliyochorwa mwaka wa 1859 iliitwa kama L'Eixample au Upanuzi, na hilo ndilo jina la eneo hilo la jiji. Kulingana na ramani yake, barabara zenye miti kando kando zingepakana na majengo yenye umbo la mraba. Barcelona lingekuwa jiji jipya lenye mazingira ambayo yangechangia afya bora kwa watu. Jiji la Barcelona lilianza kukua haraka kulingana na ramani ya Keda. Majengo yote yalijengwa kwa njia ya kipekee na kwa mitindo mbalimbali hivi kwamba wageni wangetembelea huko leo wanaweza kuona maridadi wake. Pia barabara zenye kuvutia ziliundwa. Katika kitabu chake Barcelona, Robert Hughes anasema kwamba L'Eixample ni mojawapo wa maeneo yenye jiji la kupendeza zaidi huko Ulaya kwa sababu ya majengo yake. Utajiri wa Barcelona ulilifanya jiji hilo liteuliwe kuandaa maonyesho ya ulimwengu pote yaliyofanywa mwaka wa 1888. Lango linaloitwa Arc de Triomf, lango la ushahidi, lililo karibu na katikati ya jiji, lilijengwa kuadhimisha tukio hilo muhimu. Hata hivyo, mnara huo wa ukumbusho pia huonyesha maendeleo ya sanaa ambayo yamefanya Barcelona kuwa miongoni mwa majiji ya pekee ulimwenguni. Sanaa mpya iliyorembesha jiji. Mwanzoni mwa karne ya 20, sanaa mpya, mtindo wa urembeshaji wa sanaa unaofanywa kwa maumbo ya kiasili, ulianza kuenea kote kote katika Ulaya na Marekani. Barcelona lilikuwa na utajiri, lilikuwa na ramani ya majengo ya kurembesha jiji, na wasanifu wengi wa ujenzi walikuwa na hamu ya kufanya kazi hiyo. Hivyo sanaa mpya ikalipatia jiji hilo la Barcelona umbo lake lisilo na kifani. Antoni Gaudi aliyezaliwa mwaka wa 1852 na kufariki dunia mwaka wa 1926 ndiye aliyekuwa bingwa aina hii mpya ya sanaa, na kazi zake zaonekana wazi katika jiji la Barcelona. Sanaa za Gaudi zilizo bora zaidi ulimwenguni zikiwa zimeorodheshwa katika majengo ya mirathi ya ulimwengu zinapatikana Barcelona. Mfano mmoja wenye kutokeza ni Casa Mila au La Pedrera lililo kwenye Passeig de Gracia karibu na katikati ya jiji. Kuta za jengo hilo haziko wima, ni kana kwamba sehemu ya mbele ya jengo hilo imechongwa kwenye miamba. Kingo zilizochongwa kwa chuma cha mfuo zinazofanana na fungu la majani na mikwamba zimepamba sehemu ya nje. Upande wa ndani kuna dari zilizopinda na nguzo zenye maumbo ya pekee. Kielelezo kingine cha kazi zenye kuongoza za Gaudi ni jengo lililoitwa Casa Batlló linalopatikana pia kwenye Passeig de Gracia. Kuanzia mwaka wa 1904 hadi 1906, Gaudi aliliunda upya jengo lililokuwa linamilikiwa na Joseph Bartolo y Casanovas, mfanyabiashara tajiri. Msanifu huyo alibuni nyumba nzuri na ya ajabu. Paa lake lenye mabonde mabonde lamkumbusha mtu uti wa mgongo wa mnyama dinosaur, na vigai vyake ni kama magamba ya samaki. Nyumba hiyo ni ya kipekee sana. Labda mojawapo ya vielelezo vyenye kutokeza zaidi vya ubuni wa Gaudi ni kazi yake bora zaidi ambayo hakuimalizia, yaani kanisa la Sagrada Familia. Minara minne upande wa mbele kaskazini hufanana na nta iliyoganda na kujipindapinda ambayo imetiririka kando kando ya mishumaa minne mirefu. Kwa kuwa minara hiyo ni mirefu sana kuliko majengo yote yanayoizunguka, imekuwa alama ya kimataifa ya Barcelona. Pia yenye kustaajabisha ni bustani inayoitwa Park Güell. Hiyo ni bustani iliyobuniwa na Gaudi iliyo kwenye kilima magharibi mwa jiji. Kuna michongo na nguzo zilizojipinda, picha zenye rangi mbalimbali, majengo ya kipekee na mabomba kutolea moshi ambao wamezungukwa na bustani nzuri. Jengo jingine ambalo lavutia machoni kwa sababu ya muundo wake na rangi yake ni Palau de la Música Catalana, jumba la muziki lililobuniwa na Domenech i Montaner aliyeishi wakati mmoja na Gaudi. Kati ya milima na bahari, mahali ambapo Barcelona ipo na pia urithi wake wa kisanifu hulipatia jiji hilo sifa ya kipekee. Milima Collserolano inazunguka jiji hilo upande wa magharibi na bahari ya Mediterania yapakana nalo upande wa mashariki. Bahari hiyo ndio imechangia utajiri wa Barcelona na kuifanya iwe bahari kuu ya kibiashara ya Hispania. Haishangazi kwamba kuna sanamu ya kuchongwa Christopher Columbus akielekeza kidole baharini karibu na bandari. Kwa kuwa jiji hilo limezingirwa na milima na bahari, linapata hali ya hewa ya wastani ambayo inafaa kwa matembezi. Mwaka mzima barabara hujaa watu kuanzia asubuhi na mapema hadi jioni kabisa. Mikahawa ya barabarani iko karibu katika kila pembe, ikimshawishi mpita njia kwa harufu ya kahawa chungu au nafasi ya kuonja chakula cha wenyeji. Masoko ya chakula kama vile Boqueria lililo kwenye barabara inayofahamika kama La Rambla iliyojaa miti kando kando huuza kila aina matunda, mboga au samaki. Hata hivyo, hutakuwa umekamilisha safari yako ya Barcelona bila kutembelea kwenye kilima kinachoitwa Montjuic kilicho karibu na bahari. Wakiwa Montjuic, wageni wanaweza kutazama vizuri majumba makumbusho ya sanaa na kuona jiji la bahari ya Mediterania vizuri sana. Pia majengo makubwa yaliyotumiwa kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya mwaka wa 1992 yanapatikana huko Montjuic. Ijapokuwa Barcelona ina matatizo yake kama vile tu majiji mengine makubwa, ni kawaida kwa wageni kufurahia unamna namna wake wa Mediterania, iwe ni vibanda vya maua au mikahawa ya La Rambla, barabara nyembamba na uzuri wa kale wa mtaa wa Goti, au usanifu wa jiji wenye kuduaza. Mtu hawezi kusahau kamwe sanaa na mitindo yenye kuvutia rangi mbalimbali ya Barcelona. Hili ndilo jiji la Barcelona. Kwa makala bora kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kubwa zaidi komenti.